Poleni sana na hali hii ambayo imejitokeza kuanzia jana tarehe 14 na inaendelea mpaka leo tarehe 15. Hali ya mvua kubwa na kujaa maji na kukatika kwa mawasiliano kwa baadhi ya barabara zetu na madaraja. Niwape pole sana, hili ni janga la kiasili.
Asubuhi ya kuamkia Aprili 14 mwaka 2024 ilikuwa siku isiyokuwa ya kawaida kwa wakazi wa mkoa wa Katavi baada ya kuamka na kukuta maji yamezingira nyumba zao, madaraja yamefunikwa na maji na baadhi ya barabara zikiwa zimesombwa na maji na kusababisha kukosekana kwa mawasiliano katika baadhi ya sehemu.
Yaani siku mvua inanyesha, niliamka saa 11 kasoro, nasikia maji yanafoka. Nikaja nikasimama pale nikapiga tochi. Kumbe muda napiga tochi, kuna jamaa ameegamia kwenye mgazo wapo, amesombwa na maji.
Nasikia tu huku mungurumo, bati linatikisika, ila nainuka hivi nakutana na maji ya tayari nani tofali. Tunaruka na kuja hapa, majirani wanakimbia wanakuja, wako mama yako.
Jana huku kulijaa. Hata jana huku kulijaa. Watu walienda mashambani wamelala tu ng'ambo ya mto, ng'ambo ya
Mapema jana Aprili 15, Mkuu wa Mkoa wa Katavi Mwanamvua Mrindoko amefanya ziara ya kutembelea baadhi ya maeneo yaliyokumbwa na maafa hayo ili kuweza kujionea athari zilizosababishwa. Kwa bahati nzuri, hakuna vifo vilivyoripotiwa zaidi ya hasara ya uharibifu wa mali na miundombinu. Hiki ndicho tunachokifahamu kuhusu hali hiyo mpaka sasa.
Barabara hii na daraja lake na kadhalika nimelifunga kuanzia sasa. Haruhusiwi mtu kupita, hairuhusiwi gari kupita, hairuhusiwi kupita kwa njia yoyote ile mpaka tutakapojiridhisha kwamba hali imekuwa salama kwa ajili ya kupita. Kwa hiyo hapa katika daraja la mto Katuma lililopo Sitalike kuelekea Kizi, barabara hii imefungwa kwa sababu hapa eneo hili ni hatarishi. Kwa hiyo jambo la kwanza, barabara hii imefungwa mpaka hali ya usalama itakaporejea na tukatangaza kwamba barabara iendelee kutumika. Sasa wale ambao wako upande huu walikuwa wanategemea kupita hapa, wageuze wakapite barabara ya Kibaoni, na wale ambao wako huku walikuwa wanatarajia wapite hapa kuelekea Mpanda, nao wageuke warudi Kizi. Wakifika Kizi waipate Kibaoni, wapite barabara ya Kibaoni kuja hapa Sitalike. Vyombo vya usalama mkoa na wilaya chini ya usimamizi wa mkuu wa wilaya, hapa ulinzi uimarishwe, kwa sababu wananchi tumeona wanathubutu, pamoja na hali ilivyo hivi, wanathubutu kupita na kupitisha watu. Ulinzi uwepo masaa yote kuhakikisha hakuna mwananchi anayebebwa mgongoni au anayepitishwa kwa njia yoyote ile, kwa sababu hiyo ni hatari.
Niko Misunkumilo bwana. Yaani amekatiza barabara kabisa hapo. Kwa hiyo barabara imesimama kwa muda.
Mawasiliano kati ya wilaya ya Mpanda na wilaya ya Tanganyika yamerejea baada ya maji yaliyokuwa yamefunika daraja la Misunkumilo kupungua, hivyo kuruhusu barabara hiyo kupitika. Hata hivyo, bado kuna wasiwasi wa mawasiliano kati ya wilaya ya Tanganyika na wilaya ya Uvinza mkoani Kigoma, kwani mpaka sasa daraja la mto Mnyamasi bado limefunikwa na maji. Hali kama hiyo ipo katika barabara ya Mpanda Karema ambapo imeelezwa pia barabara hiyo imekatika.
Lakini tunajua kuelekea Kigoma mto Mnyamasi umefurika, hapapitiki. Tunajua huku kuelekea Karema pale Mnyagala pamefurika na barabara imekatika.
Takribani nyumba 60 zimebomolewa na maji mjini Mpanda na kusababisha watu 99 kukosa makazi kwa sasa, sawa na kijiji cha Mwamkulu ambapo jumla ya kaya 42 zimezingirwa na maji na kusababisha watu kuyahama makazi yao.
Jumla ya kaya 60 na jumla ya watu waliopatwa na maafa ni watu 99. Na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hapa pia kuna changamoto katika eneo la Mwamkulu ambapo jumla ya kaya 42 zilipata athari kubwa za maafa na kaya 12 zimehifadhiwa katika shule ya msingi Isesa.
Miundombinu ya reli kati ya Ugala na Mpanda imesombwa na maji, na huko katika kata ya Litapunga kumeripotiwa familia kadhaa kuihama makazi yao baada ya maji kuzingira nyumba walizokuwa wanaishi.
Na kule Litapunga nako kuna maafa makubwa, reli imechukuliwa na maji na watu wako kwenye nyumba ziko kwenye maji. Na kwa maana hiyo, kamanda wa zimamoto ukishirikiana na vyombo vingine, hakikisha maeneo hayo yote yamedhibitiwa kikamilifu, kwa maana ya kutazama usalama wa watu kupita hayo maeneo. Lakini kama kuna watu wamezingirwa na maji eneo lolote, hakikisheni mnawaokoa huko, mnawatoa na kuwapeleka sehemu salama.
Pamoja na hatua za dharura ambazo serikali ya mkoa wa Katavi imeagiza zichukuliwe, lakini pia tahadhari ya hali ya juu imetolewa kwa wananchi katika kipindi hiki ambacho kimetajwa kuwa na mvua nyingi kwa mwendelezo hadi mwisho wa mwezi huu.
TANROADS, TARURA pamoja na wakurugenzi watendaji wahakikishe wanakagua maeneo yote ya barabara ambako kuna maji yanayokatiza, maeneo yote ya madaraja ambako maji yanakatiza juu, wahakikishe wanakagua na kuona tathmini ya haraka inayoweza kufanyika kuhakikisha haya maeneo machache tunayotegemea kwa mawasiliano, kuhakikisha mawasiliano hayakatiki. Kwa maana hiyo, maeneo ambayo mawasiliano yamekatika kwa muda wayarejeshe kwa haraka, lakini yale ambayo yana uelekeo basi wahakikishe wako pale, wanadhibiti, wanafanya marekebisho ili mkoa wetu usijifunge moja kwa moja. Niwatake wananchi wote wa mkoa wa Katavi, popote pale ulipo, chukua tahadhari ya hali ya juu. Ukikuta barabara au daraja maji yanakatisha juu, usiwe na haraka ya kuvuka. Jipe muda mpaka maji hayo yaishe, ujiridhishe kwamba sehemu hiyo ni salama uweze kupita. Tumeelewana mpaka hapo? Agizo namba 3 kwa wananchi wote wa mkoa wa Katavi na viongozi kuanzia ngazi ya kijiji, ngazi ya kitongoji, mtaa, kata, tarafa, wilaya na kadhalika, kusimamiana kule kuhakikisha wale wote ambao makazi yao yako karibu na mito na mabonde mbalimbali, na sasa hivi tayari maeneo hayo maji yameshajaa, waondoke haraka sana, kwa maana wahame wakatafute maeneo salama ya kuishi, na kama hayapo, Mheshimiwa DC pamoja na kamati yako ya maafa waandalieni mahali. Tuna maeneo mengi ya serikali, kama hakuna maeneo wanayoweza kwenda kujihifadhi, wawekeni kwenye vituo maalum vya uangalizi, wakae pale ili kuokoa uhai wao.